Mwanamuziki wa muziki wa dansi CHRISTIAN BELLA, rapa Frida Amani na mwanamuziki wa nyimbo za asili Leo Mkanyia ni miongoni mwa wanamuziki watakaotumbuiza katika tamasha la 22 la kimataifa la Sauti za Busara litakaloanza siku ya wapendanao Februari 14 hadi 16 mwaka huu huko visiwani Zanzibar. Wasanii wengine watakaotumbuiza katika tamasha hilo ni kutoka ndani ya Zanzibar na wengine kutoka mataifa mbalimbali, wote wakipita na kauli ya amani ndiyo mpango mzima, ambayo ni kauli mbiu ya tamasha hilo kwa mwaka huu wa 2025. Tamasha la Sauti za Busara litafanyika kwa siku tatu. Ya muziki utakaopigwa katika tamasha hilo utapeleka jumbe mbalimbali za kutuliza mifarakano sehemu zote ambazo hazina amani.
Tamasha la mwaka huu litakwenda kwa kauli mbiu ya Voices for Peace, na sisi wenyewe tumeita Voices for Peace au amani ndio mpango mzima. Hii inaleta maana kwamba tunaamini kupitia muziki, ujumbe wa muziki unaweza kuwa ni silaha tosha ya kwenda kutuliza watu katika mihemko ya kwenda katika hali ya kwenda kuchafua amani. Kwa hiyo kupitia muziki huu ambao sisi tuna promote, tunaamini kwamba utapeleka jumbe muhimu katika kutuliza hali ya mifarakano ambayo dunia sasa inaiona sehemu mbalimbali duniani imechafukwa na watu wanashindwa kwenda kukaa kwenye makazi yao ya kila siku. Kwa hiyo tamasha hili litafanya kila juhudi kwenda kupeleka ile ujumbe ili dunia ikae sawa, ili mambo yetu yaendelee kuwa mazuri na tuendelee na utamaduni wetu. Tamasha hili la siku tatu litakuwa kuanzia tarehe 14 kama 16 mpaka kama nilivyozungumza hapo awali, litakuwa na steji nne. Kawaida tulikuwa tunakuwa na steji tatu, sasa tumeongeza steji nne ambazo zote zitakuwa zinafanya kazi kwa wakati mmoja, nikimaanisha Ngome Kongwe ndani kutakuwa na steji mbili na nje pale Forodhani kutakuwa na steji moja na steji moja itakuwa kwenye ule mji wetu unaoitwa Fumba Town kule Nyamanzi. Kwa hiyo steji hizi tatu za hapa mjini ambazo Stone Town zitafanyika kwa siku tatu. Siku moja, siku ya Jumamosi, tutahamia pale Fumba kuanzia asubuhi. Kwa hiyo kunakuwa hatupoi wala hatuboi, ni mwendo wa burudani na kwenda kuexplore vitu vingine vilivyokuwa nje ya Stone Town.
Naye mkurugenzi mtendaji wa tamasha hilo Lawrence Herman amesema lengo kuu la tamasha hilo ni kukuza tamaduni za muziki wa Tanzania na Afrika ndani ya Tanzania. Herman amesema muziki wa Bongo Flava kwa sasa unafanya vizuri nchini, lakini kuna fursa kubwa katika muziki wa live kimataifa.
Tanzania. There's many people that think Sauti za Busara is maybe a festival for audiences from abroad, for Europeans, Americans, but it's really aimed to promote the music and culture of Tanzania and Africa in Tanzania. Focus on amplifying our vision for development and international character of Tanzanian music. We are really strong in the Bongo Flava side, but I feel there's so many more opportunities, especially for live musicians, to get out of Tanzania and represent Tanzania to the world.
Mwenyekiti wa bodi ya Sauti za Busara Simai Mohamed amewataka Wazanzibari kuwa wakarimu kwa wageni kutoka mataifa mbalimbali, huku akiwataka watumie fursa za uwepo wao kwa kuuza na kutangaza utamaduni, sanaa na bidhaa zao katika kujenga ustawi wa taifa kwa ujumla.
Zanzibar ni wenyeji wa tamasha. Kwa tuna bahati sisi kama Wazanzibari na Watanzania kwamba tamasha hili litafanyika ndani ya Zanzibar, lakini pia wenyeji hao katika watu muhimu ni watu ambao wanaishi katika maeneo ya Mji Mkongwe na jirani. Kwa nichukue nafasi hii tena kuwaomba ndugu zangu Wazanzibari ambao ni wenyeji wa tamasha hili la kimataifa, tuendelee kuwa wakarimu. Wageni watakaomiminika ni wengi. Tuna wageni kutoka katika nchi za jirani, kutoka Kenya, Rwanda, Uganda, South Africa na wengine wanatoka mbali kabisa katika bara la Ulaya kama Ujerumani ambapo anatoka Balozi Christine, pia watakuwepo kutoka Marekani, Japan, Nigeria. Kwa hiyo wingi wa wageni watakaokuja sio kwamba tunakwenda kuunga mkono juhudi za serikali katika swala la utalii. Kubwa zaidi kwamba tamasha la Sauti za Busara limekuwa ni jukwaa la kuwapa matumaini wasanii wetu, lakini kuunga mkono juhudi za bara la Afrika katika kuwaunganisha wananchi kwa ujumla, lakini pia kuwaleta kwa Pamoja kuangalia fursa ambazo wanaweza kushirikiana kwa pamoja.
Pia balozi wa Umoja wa Ulaya Christine Grau amedokeza umuhimu wa wanawake na harakati zao katika kupigania haki na usawa wa kijinsia, ambapo mijadala mbalimbali kuhusu mada zitakazohusu haki kwa mwanamke zitafanyika.
Not only to have for music, but of course also with the second broad aspect that we have heard about, to have a real meaningful dialogue on social issues. Now, this year, we are really happy that together with UN Women and the government of Zanzibar, we will really promote the initiative of gender equality, empowerment and initiative. You are all here, know me very well for different gender issues. We have a big gender program in the country. And what is really one of the main elements is really for us to have women empowered to take leadership roles. And that's, of course, not only in Tanzania, that is worldwide, and that includes, of course, also the European Union. We are not where we are supposed to be. So that's for everybody. We really want to inspire women to break the barriers and really to reach their full potential, that it's allowed to them also to develop in the way they want to be. So therefore, this year we have this important element of the action program. First of all, we will want to amplify the voices of women in music. And of course, also we will have at the Sauti za Busara the Inspire to Lead campaign. I'm very, very glad also to re-announce, to say that we will be welcomed, we will be able to welcome Frida Amani and Siti Saad, who are two very important Zanzibari female musicians. They will take the stage on the last day at Forodhani and, of course, share their stories, but also their resilience and their leadership.
Festo Polea, SpotiLeo.